Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mwambie ni dada yenu hajanikomoa.
Namshukuru Mola kanijalia mrembo.
Mwambieni dada yenu hajanikomoa, eti badala ya kujenga yanabomoa. Mzigo unaitwa Hujanikomoa kutoka kwa Harmonize, Makonde Halisi kutoka kule Mahuta, Tandahimba mkoani Mtwara. Ngoma aliachia rasmi tarehe 8 ya mwezi wa pili mwaka 2020. Sisi wataalamu wa mambo waga tuna tarehe kabisa vichwani mwetu. Alafu kuna mzigo mwingine wa Rayvanny ameuachia rasmi siku ya jana, mzigo fulani hivi wa kimapenzi, ni track nambari 3 kwenye EP yake ya Flowers. Mzigo unaitwa Te Amo, featuring Miss Asmar Koa kutoka huko nchini Mozambiki. Ni bonge moja la ngoma hilo la Rayvanny, pia Harmonize ni bonge moja la ngoma. Lakini as you know, muziki ni mchezo wa wazi pia. Muziki ni mchezo kama ulivyo mchezo wa mpira. Muziki ni mchezo wa wazi, usio mchezo wa chumbani. Hauchezewi chumbani eti mkiwa wawili mseme una siri. Muziki ni mchezo wa wazi kama ulivyo mchezo wa mpira. So ukizidiwa tutajua, na ukishinda tutajua. Harmonize hapa kidogo amezidiwa. Harmonize amezidiwa na Rayvanny. Kuna kipindi nishawahi kusema kwamba hii vita ya Harmonize na Rayvanny wanalingana uzito, so wanastahili kabisa kuingizwa ulingoni na kuanza kupigana, kilo zao zinakaribiana. Sasa Rayvanny bana amempiku Harmonize. I don't know Harmonize anafeli wapi baada ya kuachia ngoma yake ya Hujanikomoa. Ina siku 3 sasa tangu iachiwe, lakini views zake ni za kibaba. Tunao ana views 554,000 mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii, ina views 554,000. Na ngoma ya Rayvanny Te Amo imeachiwa rasmi siku ya jana tu, lakini up to now ina views 560,000. Ina siku moja tu tangu itoke. Just assume ina siku moja tangu itoke ina views 560,000, alafu ngoma ya Harmonize ina views 554,000. Kwa hiyo imezidiwa views na ngoma ya Rayvanny iliyotoka jana. Ngoma ya Harmonize ina siku 3 nyuma. Da, Harmonize mnafeli wapi? Mashabiki wa Harmonize jamani, mnafeli wapi? Hebu mtuambie mnafeli wapi? Asema ngoma ya Harmonize still up to now iko number 1 on trending, alafu ngoma ya Rayvanny iko number 2 on trending, lakini tunaangalia idadi ya views, ngoma ya Rayvanny ina views wengi zaidi kuliko ngoma ya Harmonize, na imetolewa rasmi siku ya jana na inaweza kukaa kileleni pale muda wowote ule kuanzia sasa. Huenda hata muda huu ninavyokupa taarifa hii tayari ni number 1 on trending. So utanijuza hapo kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, ngoma ya Rayvanny ikishika namba 1, cause najua itaweza ikashika kwa sababu as more as ngoma inavyozidi kukaa pale juu inachoka, so itapungua makali, alafu ngoma mpya itaenda pale kukaa. Kwa wale watu ambao tuna uzoefu na hizi trending tab tunajua which is which. Na ngoma ya Rayvanny inakuja kwa kasi sana, views zake zinapanda kwa kasi sana, so huenda itakaa pale kileleni muda wowote ule kuanzia sasa. Kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba Harmonize anafeli wapi? Hujanikomoa tunao video yake iliyoshutiwa vizuri kabisa, lakini ina views 554,000 peke yake, huku ngoma ya Rayvanny iliyotoka siku ya jana tu, siku ya jana, narudia tena, siku ya jana, Te Amo ina views 560,000, so imeipita views ngoma ya Harmonize Hujanikomoa, wakati ngoma ya Harmonize imeachiwa siku 3 nyuma. Kuna kitu gani hapa ambacho kinamfelisha Harmonize mpaka kufikia hatua ya kupata views wachache hivi na kupitwa na Rayvanny Vanny Boy? Unahisi kuna kitu gani hapa ambacho kimemiss kwa Harmonize? Hebu niachie maoni yako. Leo hii naomba utoe ushabiki uweke pembeni, alafu uongee tu kweli. Unahisi kitu gani hasa kimefanya hiyo ngoma ya Hujanikomoa kutokupata views wengi kama ambavyo ngoma ya Rayvanny Te Amo imepata views wengi? Within a one day ina 560,000, so inaweza kufikisha views milioni 1 ndani ya siku 2, ikichelewa sana siku 3. Ila ngoma ya Harmonize na siku 3, lakini ina views kwanza 550,000. Na wewe unahisi kitu gani kimeifelisha hiyo ngoma ya Hujanikomoa ya Harmonize mpaka kutokuangaliwa na watu wengi, na hiyo ngoma ya Rayvanny Te Amo kuangaliwa na watu wengi zaidi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Umchuano hii vita ni kali kweli kweli. Tutegemee kuona video nyingine nyingi zaidi kutoka kwa Chuma Rayvanny, zitadondoka muda si mrefu kutoka kwenye EP yake ya Flowers. Ina ngoma kama 8 hivi, ndo kwanza video kama 3 hivi zimeshatolewa. So video nyingine zote zile.
Zile kama tano bado hazijatoka. Jina langu naitwa Middlesimba. Siku ya wapendanao tarehe 14 ya mwezi wa pili ndio hiyo imefika. Wewe umejipangaje? Umejipanga kumfanyia kitu gani mpenzi wako special? Mapenzi mubashara. Sikio nategemea kuona couples nyingi sana zikitembea barabarani zikiwa zimevalia nguo za blue zile, sio za blue, nishasahau, nguo nyekundu zile na mauaua makopakopa kama yote hivi. So na wewe pia kama una mpenzi wako jipange hata kidogo kumfanyia kitu special kwenye hiyo siku yake, sio siku yake, siku ya wapenda nao. Wewe pamoja na yeye, hiyo siku ni ya kwenu wote. Mimi Middlesimba, mimi bana bado mdogo, sina nanilio. Bana, bye bye till the next time. Rayvanny anazidi kumkimbiza Harmonize. Hapa Rayvanny amemkimbiza Harmonize. Kitu gani hapa kipo? Kitu gani Harmonize kimekosekana kwake mpaka kufikia hatua ya kuzidiwa viewers na Rayvanny? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Te amo.
Tunapata funua, wakizingua, tunawapa mafua. We wanatukimbiza Wasafi le, lakini nataka nione mikono miwili juu.
Tunawaachia vumbi.
Chafu. Tuendelee, tuende lingine. Fanibo chuchuma kama vile unafua.
Kama unapika basi nije kupakua.
We chuchuma kwenye choo cha mabu, inashuka mchanga usiingie kitumbua, kisha ulegeze nyonga hiyo, unitoneshe kidonda hiyo, ona nyoka na konda hiyo, kwenye mlima aika toto moto moto, bye bye koko, joto joto, kama tahe, shuka mpaka chini tekina, nikishika nyundo nipasue kichwa wote, twende nafuata zima, inatosha. Kama bado naomba nione tochi mpaka kule juu, mpaka kule juu, mpaka kule juu. Naomba washa tochi Kigoma, nataka watu waone Kigoma zimewaka tochi. Washa tochi hapa mbele, washa tochi kule nyuma. Tunataka uwanja wote ung'ae tochi. Kule juu wenye simu wote washa tochi, washa tochi kwenye majukwaa. Kama wewe una roho nzuri, unapenda mziki mzuri, unapenda Wasafi, unampenda Diamond Platnumz, unapenda mziki mzuri, naomba nione tochi. Sijaona tochi bado, sijaona tochi bado. Kwa hiyo ngoma tunaimba wote, sio? Nataka mwimbe wote. Hey! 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 I don't know you changed my life. Hey! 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 Milele niwe na wewe. Hey, mama sisemi. Kigoma, niwaambie kitu. Kuna ngoma moja, hii ni ya mwisho. Kuna ngoma moja, nisikize. Bado washa taa niwaone watu wangu. Bado sikia, kuna ngoma, nisikize. Kuna ngoma nimefanya na msanii mkubwa sana kutoka South Africa na nikafanya na msanii mmoja kutoka Tanzania. Lakini msanii huyo wa Tanzania sasa anatokea Kigoma. Anatokea wapi? Ili goma likianza nataka nione tunachanganyikiwa, tunakuwa machizi, au sio? Hebu toa kama una kofia, kama una kitambaa, kama una nini, tupeperushe. Namleta huyo mtu, au sio? Ili goma ni la taifa hadi kule. Ili goma ni la Kigoma, Wacha kushika wewe.
Bwana Kigoma, Rayvanny alisema Baba Levo, nataka nikusaidie na wewe usogee, au sio? Akasema hii ngoma mimi sitaki kumshirikisha msanii yoyote mkubwa Kigoma Tanzania. Nakupa ngoma hii, twende wote pamoja, au sio? Au sio?
Kama una mapenzi ya kweli na Kigoma, una mapenzi ya kweli na Baba Levo, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Tunapiga makofi hadi 10, makofi hadi 10, twende. Tuko nje ya muda Baba Levo, tuko nje ya muda.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.